Leo ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu kwa Wanasimba. Katika programu yetu ya wiki ya Simba kumekuwa kuna siku maalum, japo wanasimba sehemu nyingine wanaruhusiwa kuandaa siku yao, lakini kiujumla kumekuwa na siku maalum ya kuchangia damu ambao wenyewe. Kwa hiyo leo ni siku maalum ya kitaifa kwa wanasimba, kwa maana ya leo Jumatatu na kesho Jumanne ni siku maalum za kuchangia damu. Lakini unapofanya hamasa ya kuwahamasisha watu kuchangia damu, lazima ufanye kwa vitendo. Kwa hiyo lazima na mimi nishiriki kwa vitendo kuchangia damu, ili wale ninaowaambia wachangie damu waone hiki tunachokisema ama hiki ambacho tunakihamasisha kwa vitendo. Kuna wengine wana fikra hafifu kuhusiana na kuchangia damu. Sasa wakiona mtu anayemwamini na yeye anachangia damu, maana yake fikra zao zinabadilika, wanakuwa na mtazamo chanya. Na kiujumla hili ni moja kati ya jambo muhimu sana. Damu zinahitajika katika mahospitali yote ya Tanzania, na bahati mbaya sana binadamu pamoja na ujuzi wake wote, lakini hana uwezo wa kutengeneza damu, yaani damu ya mtu mwingine ni Sasa tunafanyaje?
Dakika chache. Eh, njoo mtoe tu wewe, endelea na shughuli zako.
Maana yake lazima tushiriki katika zoezi hili la kuchangia damu.
Hapana, usijali.
Na sisi Simba, kuchangia damu imekuwa ni moja kati ya alama kubwa za wiki ya Simba.
Wewe nimwambie amie
Kwa hiyo lazima tufanye hili jambo la kuchangia damu kwa ajili ya kuhamasisha.
amie.
Bana, tayari imejaa? Ah, mbona haraka sana? Hamna chupa nyingine? Ni moja tu. Nataka kuongeza semaji? Kama mtu ana uwezo wa kujaza chupa tatu nne, aachiwe tu.
Kiafya lakini moja tu.
Ah, ni kiafya. Ah, wengine tuna afya sawa sawa. Asante. Chupa imejaa bana. Dakika 4 tu hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ya msingi sana na imekuwa ni ajenda yetu kwenye wiki ya Simba, lazima tuchangie damu, na mwaka jana tulivunja rekodi kwa kuchangia damu nyingi. Mwaka huu tunataka kuchangia kuvunja rekodi ya msimu uliopita.
Sasa lakini sasa ndio hivyo yani kutoka hii kuchangia damu nini kinafuata kuelekea katika Simba Day?
Eh? Hamna. Eh.
Ni mwendelezo wa hamasa kwa ajili ya kuendelea kuwahamasisha Watanzania, lakini ndani ya wiki hii tunafanya matukio mengi ya kijamii. Kesho tunakusudia kwenda kutembelea shule ya watoto wenye mahitaji maalum iko Buguruni hapo. Kwa hiyo ndani ya wiki hii tumekuwa na mfululizo wa matukio hayo na tumetoa rai kwa matawi, makundi na wenyewe kwa uwezo wao kwenda kufanya matukio mbalimbali. Kwa mfano, jana viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza kushirikiana na matawi ya Mwanza walitembelea hospitali ya Sekou Toure, wakaenda kutoa misaada kwa mama, wakaenda kutoa misaada kwa watoto, wakatembelea kituo cha wazee Busisi, lakini tawi la Simba Kibaha na wenyewe hivyo hivyo wametembelea kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo wengi wamekuwa na mwitikio huo wa kwenda kurejesha kwa jamii. Kwa hiyo ndani ya wiki hii tunafanya matukio ya kurejesha kwa jamii huku tunaendelea kufanya hamasa.
Msemaji, siku zinazidi kwenda, tarehe 8 tarehe 3 imefika. Timu ambayo mtacheza nayo kwenye Simba Day hamjatuambia bado ni timu gani?
Tunacheza na APR ya Rwanda, ni mabingwa wa ligi ya Rwanda, ni wana fainali wa CECAFA, na kwa taarifa tu ni kwamba APR tangu amekuja hapa kwenye michuano ya Kagame, baada ya kumaliza hawakuondoka, wakabaki hapa hapa, tukabaki nao, tukazungumza nao, tukashare nao gharama, kwa wamebaki hapa hapa wakisubiri Simba Day. Kwa hiyo wana Simba, taarifa wafikia kwamba APR ya Rwanda ndio timu ambayo tutacheza nayo nini tena. Kwambia ongeza chupa nyingine. Damu bado inataka damu sawa sawa.
Ana damu nyingi huyo.
Umeona bana?
Ndio vitu ambavyo naviogopa.
Kwa hiyo tutacheza na APR ya Rwanda na maandalizi yote yameshakamilika.
Sawa, kikosi kinatarajia lini kurejea nchini?
Inatarajiwa kuondoka tarehe 30 kurejea tarehe 31 ya mwezi huu, ambapo moja kwa moja wataingia kambini. Tarehe 1 itakuwa ni mapumziko, tarehe 2 tutafanya mkutano na waandishi wa habari muweze kuzungumza na Mwalimu Fadlu, sababu tangu mmefika mjazungumza naye, lakini elezee vile vile mipango yake na maandalizi kuelekea katika mechi na maandalizi kwa jumla ya pre-season. Baada ya hapo tarehe 3 itakuwa siku ya tukio letu kubwa la Simba Day.
Lakini Ahmed Ally, maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na Ayubu Lakred.
Ayubu Lakred yuko kambini, ukiendelea na program na wenzie, amepata majeraha tunasema nyama za nyuma ya goti ameumia, na kwa mantiki hiyo anafanyiwa vipimo ili madaktari waweze kujiridhisha ukubwa wa jeraha lake. Baada ya madaktari kujiridhisha ukubwa wa jeraha lake, ndipo kunakuwa kuna nafasi nzuri ya kusema atakaa nje kwa muda gani. Kama atakaa nje kwa muda mrefu, basi tutalazimika kuangalia jambo jingine. Kama ni jeraha la kawaida, basi atafanyiwa matibabu, atarejea kwenda kuitumikia Simba yake.
Shukrani. Utaratibu ukoje?
Tiketi zinaendelea kuuzwa na nichukue nafasi hii kusema kweli nizungumze hasa na mashabiki wa mikoani, wale wote ambao wanahitaji kuja kwenye Simba Day, muda wao wa kununua tiketi ni sasa, kwa maana ya leo Jumatatu, Jumanne, wamechelewa sana Jumatano. Mpango wetu ni hadi kufika Jumatano tuwe tumemaliza tiketi zote, zoezi la kuuza tiketi liwe limemalizika. Sasa kuna tabia ya watu wa mikoani wanakuja Dar es Salaam alafu akifika ndio wanakwenda kununua tiketi. Kuepusha usumbufu huo, nitoe rai kwamba wale watu wote wa mikoani wanunue tiketi zao wakiwa huko huko mikoani. Ziko njia tatu: kununua kwa njia ya simu kwa wale wote ambao wana kadi, na mitandao yote inaruhusu kununua tiketi. Kununua kwenye ofisi za TTCL ambazo ziko nchi nzima. Na njia ya mwisho ni kutafuta mtu ambaye unamwamini ama unamwamini, unamtumia fedha yenu hapa Dar es Salaam, anawanunulia tiketi ili mkifika mnazikuta tiketi zenu. Binafsi yapo matawi kadhaa ya mikoa, kwa mfano tawi la Musoma vijijini wamenitumia fedha yao, nimewanunulia, wakija na wakabidhi tiketi yao. Tunawasisitiza hivyo kwa sababu wako watu wenye tabia ya kununua tiketi nyingi, alafu wakishafika watu wa mikoani na watu wale waliochelewa kununua wanakuja wanalangua tiketi. Ni ngumu kuzuia watu kulangua, lakini namna pekee ya kuzuia hilo ni kuwahimiza watu wanunue tiketi zao mapema ili kuepusha ulanguaji. Inaumiza tiketi 5,000 ukauziwa 15,000, tiketi 10,000 ukauziwa 25,000, inaumiza. Sasa kuepuka hayo, manake nunua tiketi yako mapema. Kwa ziko njia hizo tatu. Wanasimba wale wa mikoani wenye tabia ya kuja kununua tiketi wafikapo Dar es Salaam wanunue tiketi zao mapema. Mauzo ya tiketi yanakwenda kasi sana mpaka Jumatano, naamini kabisa tiketi zitakuwa zimeisha. Sasa ukiangalia watu wa mikoani wengi wanakuja tarehe 1 ama tarehe 2, maana yake ni kwamba watafika Dar alafu washindwe kuingia uwanjani.
Lakini burudani zitaanza saa ngapi na mageti yatafunguliwa saa ngapi siku ya Simba Day?
Taarifa kamili itatolewa ya ratiba nzima, lakini makusudio yetu burudani zitaanza saa 4 kamili asubuhi na mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi, na atakayeingia uwanjani asubuhi saa 4 saa 5 akiingia tu anakutana na burudani. Kwa hiyo hakutakuwa kuna kupoa siku hiyo. Ukifika muda utakaofika unakutana na burudani ya kutosha.
Wewe kama semaji umeandalia surprise gani wana Simba?
Namna ambavyo nitaingia uwanjani siku hiyo ni namna ya kipekee ya kuvutia ambayo kila mwanasimba ambaye yuko uwanjani atafurahia namna ambavyo nitaingia, na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba kwamba moja kati ya matukio ya kuvutia siku hiyo ni namna ambavyo mimi nitaingia uwanjani, lakini la kuvutia zaidi ni namna ambavyo nitafanya utambulisho. Ukiangalia safari hii tuna wachezaji wenye profile kubwa sana, wachezaji wazuri sana. Sasa wachezaji wa namna hiyo iko namna ya kuwatambulisha kwa madaha yake, kwa mbwembwe yake, kwa machonjo na machejo ya hali ya juu. Kwa hiyo ni burudani tosha siku hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 8.
Umeshaanza kufanya mazoezi, maana kuna majina pale ya Kifaransa kama Jean Charles Ahoua.
Tu mazoezi na shule nimeenda hapo Alliance Francois kwa ajili ya kwenda kufundisha Kifaransa niweze kutamka majina kwa ufasaha, niweze kutamka Karabwa Shamol kwa utaalamu wa hali. Nimekuiva baba, wewe tukutane tarehe 3 utafurahia.
Uko vizuri.
Niko sawa sawa sana.
Mashabiki wajiandae wao tu.
Wataenjoy vibaya mno siku hiyo, hakuna kupoa. Na uzuri wana Simba wanatujua, viongozi wao kwenye maandalizi ya Simba Day tunakuwa ni fantastic sana, tunakuwa na dunia nyingine ya peke yetu ya ubora. Kwa hiyo wana Simba waje tu, watakutana na vitu vikubwa, vitu vizuri, vitu vya kuvutia.
Tamasha la kwanza uliingia kwa kubebwa kwenye kiti, tamasha la pili uliingia na ngamia, hii ya tatu unakuja na nini shehe?
Hii ya tatu itatokea chini ya ardhi.
Eh bwana,
Chini ya ardhi inafunuka na nyanyuka namna hii.
Pale pale Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa inafunuka alafu
Ah, Teddy.